Angel, hujamaliza ma? Nimemaliza. Umemaliza? Sit down. Hiyo tena. Masaa ni mbaya, time is bad. Mimi sijui leo utaambiwa nini. Ah, acha chai yenyewe ni moto, mimi just Okay, let's pray. God bless our food before we take it and after, and remember those people who don't have, in Jesus' name we pray. Amen. Karibu mama. Niambie baba atakunywa chai. Sijui kama atarudi. Ni moto. Hapo ni mbaya. Time ni mbaya, mama, kunywa chai. Na wewe nakwambianga uamke mapema. Nini nakusumbua?
Ya kumalizia hii.
Kumbe hata unajua umechelewa, si ndio? Alafu utavaa hii. Unajua vile kunanyesha? Harakisha uende mbio, usinyeshewe. Ama unataka ufike umeloa maji. Good. Huwezi niambia bye?
Man, unajua ndoa nikwambia aje kwa nyumba na wewe.
Dande zimande, eh? Wewe ni rafiki yangu kabisa, eh? Nimekuwa nikikuelesha issue ya mtoto wangu, huyo mtoto aliyekuja na huyo mama.
Huyu mwenye alikuja na mama.
Eh, nimechoka na huyo mtoto kabisa.
Kila siku mtoto, kila siku mtoto. Unaniambia yeye mtoto, mtoto, mtoto. Kwani alikuletea kingi kwa nyumba ama queen?
Nakwambia, eh? Kimtoto kwa nyumba nakwambia ni tatizo, kila kitu haiendi, kila kitu haiendi. Kimtoto kimtoto tu, kila kitu ni shida, ni yeye.
Sasa wewe unataka aje?
Ndio maana nimekuja kwako unipe at least unipe advice kama mzee mwenzangu bana. Tafadhali.
Sasa itakusaidia nini? Kusaidia aje sasa?
Vipi bana?
Morio.
Kwani siku hizi mnaota baridi?
Sasa unataka tufanye aje? Unajua maisha yamekuwa ngumu.
Ehe.
Sisi tumekaa hapa na Mr. Quitos. Eh. Unaweza kutuchua na unaweza tukalia hapa pia.
Lakini mkaje?
Sisi tuko fiti.
Wewe unaweza kaa hata chini wewe, sijui mbona unaweza kaa hapo chini.
Eh.
Hii inatosha.
Sasa sisi tumetulia hapa. Lakini huyu ndugu yangu ako na tatizo.
Tatizo gani?
Unajua mimi sitakuelezea na mwenyewe ako hapa. Acha kuelezea tujue vile utasaidia huyu jamaa. Huyu jamaa amenilia kwa muda maana akishinda akinilia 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 anakuja kwangu. Sasa amenitoka kwa nyumba kama mwizi man.
Odanga, nimesikia unaniita ndugu yako.
Eh.
Kama kweli wewe ni ndugu yangu, nataka unisaidie basi.
Nikusaidie kivipi?
Ndugu yangu Odanga, issue yangu ni mtoto. Huyu mke wangu alikuja na mtoto, then nilikueleza kutoka mbeleni. Mtoto amekuwa sumbufu kwa nyumba kabisa. School fees ni mimi. Kila kitu ni mimi. Kukula mtoto amekula amenona. Hatuwezi jua nyuma ni wapi mbele ni wapi. Kinanisumbua, nimechoka.
Ati kimenona kama drum. Sasa ndugu yangu acha nikwambie.
Mnacheka bana.
Acha nikwambie ndugu yangu. Acha nikwambie. Wewe ulikubali wewe mwenyewe kulea mama yake na mtoto.
Na mkakubaliana ndio kaoa mama yake. So wacha wewe wache kukate. Lakini kama umechoka na huyu mtoto, ruhusu mtoto aende kwa baba yake. Kuliko huyu mwambie sasa sijui amenona, sijui amekuwa kama drama sijui nini. Wewe mwenyewe ndio hiyo shida ni yako, ulikubali. So ukubali uende kukate.
Wewe ndugu yangu Dande, acha kuniambia story ya mtoto babake. Huyu mtoto hatajulikani. Eh, mimi mwenyewe ukiniangalia ni mweusi kabisa. Mamake ni mweusi. Mtoto ni mweupe. Wewe babake alikuwa Mwarabu. Nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi mimi?
Sasa ukisema ati mtoto hana baba, hajulikani babake, eh? Si tufanye vile huyo mwingine vile tumfanyia. Story ishe. Unashtuka nini?
So unamaanisha fanya hivyo.
Tutoe suluhisho.
Lakini unajua nini? Unajua tunao watoto innocent. Mtalaumiwa na Mungu. Lakini ndio kazi tunafanya tukule. Na sababu ya ndugu yetu tunafanya niko ya mwisho.
Sasa ndugu zangu, niulize ni njia gani mnataka tutumie kumaliza huyu mtoto?
Ndugu. Eh? I hope unatuelewa tu sisi wote vile tuko hapa hivi watu watatu. Hatuna story nyingi. Eh? Na watu tunaenda kazi yetu na kwa shortcut. Unipata? Eh. Kama ni kunyonga mtoto tunyonge vile wewe tunanyonga hao wengine. Sasa ukipanua mdomo kama crocodile, eh? Na kazi ni unajua ni kazi ni wote tunafanya tunakula nayo hiyo kazi.
Ah, nisaidieni please.
Tumsaidie bana.
Lakini nilikuwa naona mpaka mtoto njia rahisi, eh? Ndio kasilete issue sana. Sisi tuko watatu. Unajua mimi si baba yake. Tukarepu kwanza.
Tukaribu.
Eh, unajua mimi si babake.
Miaka 9.
Si ndio?
Maana ni mtoto.
Wewe kama umesema unataka kumrape, unataka maybe unataka kulipisha fees yako yenye ulikuwa unalipa, ile kazi ni yako, lakini sisi kazi yetu ni
Ah, sawa.
si ndivyo?
Sasa ndugu zangu, mimi nitawapea njia zake la anatembea.
Dango, umesikia? Kazi kwako.
So unajua hata nyinyi wenyewe ndio mnanipelesha hata hii kazi ingekuwa tu leo.
Sawa. So, mimi naenda hivi, mimi sijui naendaje.
Unaenda kwangu maana umetoka kama hata kunywa chai mani.
Sawa pamoja. Kuniangalia mchingo ya toka hapa kwenda huko mchingo.
Babe.
Yes.
Kitu kumenyesha kweli.
Hata nimesikia. Karibu. Mshindaje?
Shida poa, nashukuru.
Mimi nimeshinda poa. Kukumiss tu.
I miss you too.
Yaani babe, unaweza tu amka na uende bila hata kuniamsha. Unajua nje ameenda shule saa ngapi shughuli?
Ah, babe. Nilikuwa na important issue sana. Ilifanya niondoke mapema kabisa. Singeshinda nikikuamsha niamshe mtoto.
Bila hata kunywa chai.
So ningekunywa chai saa ngapi? Nikwambia I had an important issue na lazima ningeenda mapema kabisa. Na nimeimaliza ndio unaona narudi saa hizi. But samahani kwa hilo.
But hii si fair babe. Kwani ile mapenzi tulianza nayo ilienda wapi?
Nimekuomba, nimekuambia samahani, nisamehe, haitairudia.
What's wrong?
Sawa.
Kama hakuna shida ni sawa. Lakini I was just to remind you, unajua Angel unafunga. Na school fees yake hujakilia babe. Unajua ikifika next year term inaweza tulemea mahali. So ingekuwa poa tukikilia before afunge. Babe? Like seriously nini mbaya babe? Nimekuangalisha maneno hata hakuna nimesikia. Mimi hata naendelea nikichoka na wewe kwa hii nyumba.
Babe, kaa chini. Nika usingizi kidogo kanakuja tu kanakuja. Eh? Unasema?
Like serious, unataka nianze ile maneno nimeongea yote?
Mtu anabishana.
My baby. Sasa mom, karibu. No school. Shule imekuwa aje mama?
Kupoa.
Suta viatu basi. Huku hujanyeshewa.
Ah ah.
Ticha atakwambia kitu?
Mm-mm.
Hata hajaongelea school fees mama.
Ah ah.
Kushwa.
Eh, alisema niko na nafaa kuclear school fees.
Mwambie papa basi.
Teacher alisema ni clear school fees ama nifukuzwe shule.
Na exam mnaanza lini mama?
Oh. Sawa.
Tunaanza next week.
We, ni sawa mama. Hebu enda ukatoe nguo. Change nguo, toa uniform. Wewe. Unasikia mtoto? Mimi siwezi taka kuona Angel akirudishwa hapa babe. Jaribu. Alafu babe tunakula nini hapa?
Subiri tu mwanzo. Kuna huyu jamaa anafanyia kazi alikuwa ameniahidi kwamba ikifika jioni atakuwa ameniwekea hela. So na subiri tu. Ikifika tutakula.
We, ni sawa basi. Lakini ama niende niangalie mboga huku nje tu. Sasa tutangoja hiyo mpaka saa ngapi? Na asipoweka.
Wataweka. Wewe usijali, pesa itawekwa hata kama ni saa 2, saa 3 tutakula. Sawa? So usiwe na wasiwasi.
Si unajua mtoto anafaa alale mapema.
Hiyo ni sawa.
Kama ametoa mboga.
Na umwambie akuje angalau nikae kae naye hapa.
Sawa.
Yes, Angel.
Mm?
Yeah. Eh?
Ndio homework.
Oh, uko na homework?
Eh.
Aine? Hesabu.
Eh.
Wow. So, ungependa nikusaidie?
Eh.
Si unajua nakupenda.
Eh.
Mm? I'm your father, huh?
Eh. 1 plus 1.
1 plus 1. Unaona ukitaka kupata hesabu kama hiyo, unafanya 1 plus 1.
Eh. 1.
Hii ni ngapi?
2.
Bas, andika tu. Wow. Ehe.
2 plus 2.
Bas, fanya vile nimekueleza. Hebu.
2 na 2.
Ehe. Wow.
1, 2, 3, 4.
Eh. Bas, andika 4. Mtoto wa baba huyo.
8 plus 8.
Ehe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ehe. Plus 8.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Bas, andika 16. 16. Wow.
9 plus 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ehe.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Hey, Angel.
Eh?
Naona mna vibe.
Eh.
Babe, ukivibingi na mimi hivyo.
18. Yes. Eh.
Maneno sijiwezi kuwa mbaya.
Ndi? Ah, ni kwa hiti nawapenda, si ndio?
10 plus 10.
Lazima. Alafu sasa utaambia ni teacher mimi nilifanya ama ni wewe?
Mimi.
Wa. Haya, sawa. Tuendelee.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Na nyinyi kwani hamsikii baridi? Sasa mtaniongelesha.
Sasa unataka mtoto aandike baridi kwa hesabu?
Wengine ni 20 plus 20.
Ehe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Babe, acha niangalie mboga nakuja.
Oh, sawa, sawa basi.
16, 17, 18, 19, 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Wow. Andika hiyo 40 hapo. Basi. Si tumemaliza?
Eh, eh.
Eh? Napenda sana. Eh? Sawa sawa.